Mohamed Abdi, mwenyekiti wa SHA, anakula na Aden Duale, we cannot tolerate. Siwezi. Na mimi nataka kuambia Wakenya mbona naimba two term. Wewe unang'ang'ana unafanya jua kali unapeleka 7,800 kwa mwezi, kwa mwaka unampelekea Mohamed Abdi, mwenyekiti wa SHA. Wao ndio wenye hospitali ambayo Landman Hospital yenye iko hapo Isili, nyingine iko huko sijui la work, sijui la work. My friend, lazima tuambie Mheshimiwa Ruto the same same way ulivunja NHIF kwa mambo ya propaganda sumno jinga sumno kateli zoom, ukidai ya kwamba NHIF ilijawa ukora, the same SHA. Saa hii SHA kabla utibiwe wanapiga simu wana confirm ya kwamba Mjukuu wa Bunduki amekuwa admitted Mama Lucy. Ukitolewa pia wanapiga simu payment. Ni nani ana prove payment? Si ni hao wakora. Mwenyekiti wa nini? Wa SHA. Juzi ulikuwa na huyu mfanyabiashara huyu anyanyonya damu ya Somalia. Huyu Aden Duale. Akitetea huyu mkora, huyu Mohamed Abdi. Akitetea anatetea mkora mwenzake. Elwak huko kuna vita. Na ndio maana nasema ukiangalia pesa inapotea Kenya through education capitation inapotea Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo. Mahali kuna vita hakuna mtu anaenda kuchunguza hizo shule. Ndio hii pesa inasemekana hizo shule iko wapi? Maeneo ya Baringo. The same same mwana SHA inakuliwa wapi? Homa Bay na huko Northeastern. Homa Bay kuna hospitali ambayo ilifungwa almost 10 years ago level 4. Nyandiwa dispensary. Lakini Nyandiwa amepokea 20 million. Nani ametuma? Mwenyekiti wa SHA Abdi Mohamed pamoja na huyu mkora mwenzake Aden Duale. Then wewe ng'ombe unakuja tutam. Na mamako na pesa yako inakulwa. Tutam. Ndugu zangu, wakati imefika tuambie William Ruto ya kwamba Mheshimiwa Rais, wacha kusunguka nyuma ya msitu. Wewe ndio unajua wale wanakula pesa na ni wewe ndio unawapea. Namni Gachagua amesema during impeachment hapa, pesa imetembea kiolelaolela, pesa mingi. Basi sasa rais anaona sisi ni fala kwa sababu ule gavana wa Kericho anataka kutolewa, anahusia senator walk. Tutanyoa huyu gavana wa Kericho na chupa. My friend, unacheza na watu bwana. Wacha bwana, hapa kuna gunia. My friend, ukishinda kile wabunge hautashinda kile wananchi Mheshimiwa Rais. Huwezi. Unaweza nunua hadi Raila Odinga na wengine. But akili yetu kama wapiga kura, my friend William Ruto, nataka kuambia kitu moja Mheshimiwa Rais. Kama uko na akili ya kuiba kura, my friend, uko mahali pabaya. Kwa sababu ukipiga mbili tunapiga 20. Na hii tunakuhakikishia mahali utapata kura 1,000 tunapea kura 10. 990 tunapea opponent. Ujanja ya kura tumejua Mheshimiwa Rais. So huwezi kutuhusia uoga na watu wachache. Ule girlfriend wa ODM natoka Wajir. Ule wanang'ang'ania mwana bwana kwa parliament. Huyu anaitwa sijui Fatuma sijui nani. Ati wanasema wataiba kura. Unaiba kuna. Unaiba nini? Ningependa kuambia Wakenya mambo ya uizi, Mheshimiwa Rais lazima apigane kabisa. Na wache kududanganya. Saa hii juzi alikuwa na Wakisii 10,000 State House. Leo amekuwa na Wakiambu. Wewe unafikiri pesa ngapi inapeana hapo? Kila mtu anatoka Ikulu na shilingi 10,000 kumi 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 kumi. Then unafikiri hiyo pesa William Ruto anatengeneza? Kwani Ruto amekuwa De La Rue? Ruto ndiye amekuwa De La Rue Kenya. My friend Mheshimiwa Ruto, fanya kazi. Usipofanya kazi, hata ushikane na Raila Odinga, chukua Kalonzo, chukua nani, saa 12 idhi dala apaga Rio saa 12. Sigoi Express. Tena gari yako haina tajam, tutatoa bump Express. Wacha kutubeba bwana Mheshimiwa Rais. Saa hii shule imefunguliwa, capitation haijatumwa ya ta menye ilisha. Saa hii watoto wako shule, hajatoa pesa ya capitation, but pesa ambayo inalipwa kwa SHA shule hizo hospitali gushi iko, lakini pesa ya capitation education haiko. Angalia wako radhi kulipa 100 billion shule yenye haiko, but shule ambayo ina exist haiwezi tumwa pesa. Then ukuja hapa kurudi kwa black.
Wewe ni ng'ombe kabisa. Wewe ni ng'ombe sana useless. Kama wengine unaambia ana support, tukiambia una support tu aje ajui. Raila amewahi fanya nini ajui? Ni ng'ombe bangi mingi. Wewe support tu ni bangi mingi. Ukiambia hata Ruto una support Ruto kwa sababu gani? Nini amefanya? Ati mimi napenda tu Ruto tu. Ati kwa nini ulikuwa unachukia? Na namchukia tu. My friend, hizo ni bangi na jaba.
Raila akicheka kwa saa.
My friend, ati mtu anakuambia Raila akicheka kwa sawa. Si ni jaba imejaa kila mtu. Mambo ya Nairobi. Mheshimiwa Sakaja, hatuna time, hatuna wakati, hatuna hata sekunde na wewe.
Ati hakuna bumps. Ya kuwaste.
Ungeshaenda jana juzi ukiendanga, enda ukiendanga.
Ange kabisa.
Akwende kabisa.
Mambo ya sijui tap to eat yetu tutaka kujua my friend. Kwani wewe unatulishia watoto kwa nyumba yetu bwana? Ati tap to eat dengu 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 ya hivi. Dengu hata haina ladha.
Akwende.
Then unatuambia my friend Gachagua ato nani?
Kodien kaje.
Huyu rafiki huyu adui ya Gachagua huyu. Huyu nani Sakaja? Sakaja tolewe. Tap to eat tutalisha watoto wetu, enda. Kama huwezi tuajiri, unatuteje tap to eat. Kwanza unatuibia. My friend, 300,000 wanafunzi, piga na shilingi 5, anatengeneza pesa ngapi kwa siku?
Pesa mingi sana.
Pesa ngapi hiyo anatengeneza kwa siku? Then upige hesabu yako. Huyu jamaa then akaleta chakula yenye fika hata milioni 5. My friend, sisi wajinga Sakaja. Sakaja ndio mtu useless.
Mwizi.
Kabisa.
Sakaja ndio mtu bure.
Mwizi.
Mwizi.
Sakaja ndio afai.
Kabisa.
My friend, punguza maji za bwana gavana, punguza maji.
Yeye pia ataenda. Enda.
Ati Sakaja anatuambia ati oh mimi ni gavana, ati ni ngumi mbwekse. Mbwekse gani?
Ati lobo to.
Ati una lombo tofu nani?
Watu wamechoka na wewe.
Tumechagua jangili anatuongelesha lugha ya kijangili ati ni lombo tofu. Una lombo tofu nani?
Lombo tole ya.
My friend, mimi ninasema ngumi mbwekse, enda ugonganga ukiweka express, utakuwa kwa boot. Ruto anaingia Sugoi anakuacha hapo kwa junction ukilekea.
Kwao ni wapi?
Ukilekea Trans Nzoia. Ukienda bwana.
Uganda.
Wacha ni mchezo.
Alitoka Uganda.
Na hii nataka kuambia MCS, kuleni pesa ya Sakaja, lakini mtoe Sakaja kwa sababu Nairobi inanuka.
Kabisa.
Nairobi nanu.
Nairobi, Congo, East Africa, hizo ndio nchi chafu zaidi.
Imeoza.
Nairobi, Congo, Uganda. Hizo ndio nchi chafu sahi Afrika. Tanzania hapa juzi imekuja, Tanzania sasa ni safi, Rwanda safi. Then tunaambiwa ngumi mbwekse, mtu ambaye anakula rege Jamaica. Mtu anaishi kwa bar, ati ngumi mbwekse. Mheshimiwa Governor, tulikupenda lakini sasa upende iliisha kama sasa upende iliisha Mheshimiwa Governor. Kanyaga kubwa kubwa ukienda. Jambo la mwisho. Wale wa watu wa Ruto. Utafiti leo imetoka. Kenya kwa ranking number 98. Hiyo ni ranking ya Kenya. Umaskini development kitu gani? Anapata wapi? Kama sisi tuko namba jirani ya Bangladesh, tuko jirani ya Bangladesh.
Hapa.
Hebu angalia. Yaani Kenya since 2021 hadi 2025, huyu Tanzania, huyu mama ambao watu wanatukana hapa. Huyu mama Suluhu, my friend, uchumi ya Tanzania inaimarika. Uchumi ya Rwanda inaimarika, but uchumi ya wakora, ya pasta na mtu ya kitendawili inaporomoka. Then wanatuambia tutota. Aibu, mama ambaye mama mumama.